Tumekaa vikao jana usiku kwa ajili ya mazishi na tunategemea kuzika kesho. Tumekaa vikao jana kwa ajili ya kuzika na mipango na vitu vya kwenda navyo kwa ajili ya kuchukua mwili, yani vitu vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya mazishi tumepanga bajeti zake kwa jana ile usiku mpaka kufikia hivi leo asubuhi. Tumeendelea na vikao vyetu vya michango na baadaye tutakuwa na kikao chetu cha mwisho kwa ajili ya siku ya kesho.
Ndugu wa upande wa mwanaume tayari wameshaanza kuwasili hapa pengine msibani hapo kwa ajili ya mazishi.
Hapana, hapa tuliomuona kuja hapa, sijui kama anakuja wanakuja, sisi hatuwafahamu, hatuwafahamu sijui. Waliokuja hapa ni bosi wa Lucy, ni bosi wao wote wawili, kwa sababu wote wanafanya kazi sehemu moja, ila mwanamke ni meneja, mwanamume yeye yuko chini ya huyu mwanamke. Kwa hiyo bosi wa Lucy ndo alokuja hapa, na wafanyakazi wenzio wa Lucy wanakuja saa zote hapa. Na jana tulikuwa naye usiku bosi wake, na yeye akaahidi kwamba chochote kitakachokuwepo tumshirikishe, atatoa mchango, atajua yeye nini atakachokileta. Na hapa ametoka tena ni bosi wake mdogo nadhani, muda sio mrefu, kwa ajili ya alikuja na yeye, tulikaa naye hapa, akasema kwamba ataleta mziki kwa ajili ya kuburudisha kwa siku ya kesho ya mazishi. Utalala leo, kesho kwa ajili ya mazishi na nini tutakuwa nao. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo, kwa jinsi ilivyo, maana yake walikuwa wakiishi ila si walikuwa si mke na mume kabisa kuoana kwa ndoa.
hapana, sio wa kuoana kindoa, hawakuoana, walikuwa wanaishi tu, walikuwa wanaishi tu. Na katika kuishi unajua, kwa sababu tuseme labda sijui nisemeje kwa lugha nyingine, ila na desturi za watu sisi zinakuwa zinatofautiana. Sisi kwetu kwa mfano kama marehemu Lucy tayari alishazaa, sawa, na mwanamume mwingine na mtoto mkubwa tu, mtoto kama wetu anambia naye yuko hapo ndani. Sasa kuolewa au kuchumbiwa kwa mtu ambaye hajaishi na mume au hajazaa ni tofauti na mtu ambaye tayari ameshazaa na ni mkubwa, tunajua kabisa kwamba anajitambua na linalofanyika anaelewa nini anachokifanya. Kwa hiyo yeye aliishi na huyo, lakini japo kwamba tulikuwa hatujamjua kwa sababu kumfahamu mtu ameleta barua na nini na nini na nini. Kwa hiyo sio kama familia yote tulikuwa tumemfahamu. Sawa, Alikuwa anafahamika tu kwamba kwa sababu huyu shemeji naye anaenda kule hivi hivi hivi, na tulikuwa tunajua kwamba anaishi na mtu huyu, lakini sio kwamba familia yote tulikuwa tunalifahamu hilo. Hapana. Mimi mwenyewe juzi nimeshinda naye hapa, ndo akaniambia twende nyumbani dada, nikamwambia hapana, nitakuja kesho, nakuja kuchukua mihogo. Ina maana jana. Na jana mimi taarifa zimenikutia njiani nikiwa naenda kwake, lakini nilikuwa sijafika hata hapa, imenikutia njiani kwa jirani. Kwa hiyo asante.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Na wazazi wapo wapi?
Wazazi wa Lucy wapo hapa. Wako hapa na nyumba ndo hii. Mama yuko hapo ndani, baba kidogo kama tulivyosema yuko pale, lakini yuko hapo na familia yake yote ipo. Kuna kaka yake Asifiwe, anaitwa Asifiwe, yupo hapa, na dada yake Grace ni huyu hapa, na mdogo wake ni huyu hapa. Yeye ni katika familia, katika tumbo lake yeye ni wa pili kuondoka. Kuna mwingine alipata ajali pia pale darajani. Alipata ajali pale darajani na yeye katuachia kitoto. Sasa hivi aliacha mimba, lakini sasa hivi mtoto anasoma, yuko la kwanza. Na aliacha mimba, alikuwa na msichana mmoja. Kwa hiyo kiufupi ni hizo taarifa ambazo kwa tunazozifahamu mpaka kufikia hapa. Sijui niseme vipi kiufupi, kwa sababu tukisema serikali lakini pia tunaanzia huko. Labda niseme sisi kama wazazi tuwe tunatazama, tunaangalia, na ndio maana mila na desturi mtu lazima aje ajitambulishe ili ujue kwamba wewe hata kama hukutoa mahali lakini umetoa barua, tunajua kabisa kwamba huyu anaenda kuishi na mtoto wetu. Kwa hiyo lolote linalokuwa linampata mtoto wetu tunamfahamu yeye. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi, na naona hilo litakuwa ni bora zaidi. Sababu unajua kwamba anafahamu yule mtu, unawafahamu wazazi wake, yule mtu unamfahamu anafanya nini, shughuli zake ni zipi na tabia zake zikoje.
Lakini tunaruhusu watoto wetu wanaamua tu, yani hivyo kwamba mimi nishakuwa mkubwa, nishazaa. Kwa hiyo unaenda kuishi na mtu umjui tabia zake, hujui nini. Sasa kule wanakokaa ni mbali na wazazi waliko, hasa huwezi kujua majirani walikuwa wamelala imekuwaje, kwa sababu mpaka ile asubuhi huwa anatumiwa message, hakuna jirani yeyote anayefahamu kwamba pale pana tukio gani, mpaka huyu anakwenda pale. Baada ya kwenda huyu sasa kupiga kelele ndio kujua majirani. Unaona? Kwa hiyo ombi langu kubwa kama wazazi na kwa vijana kwa matukio kama haya, mimi nijaribu tu kuuliza huyu kijana kabila gani, nikaambiwa ni Sasa ukiangalia baadhi ya makabila kwa hizi tabia, yani zinaonekana kwao ni vitu vya kawaida. Unaweza kumuona mtu ni mpole, kumbe ile damu ya familia au tabia zile za kulisi sijui za nini niseme kiurahisi zinakuwa yuko nazo. Kwa hiyo hili ndio ninaloona kwamba ni tatizo kubwa sana. Kwa kujua lazima tujue familia hii ikoje, iko hivi, na mtu ajitambulishe, tumfahamu, afahamike kwa taratibu. Sasa hata kama angesepa akakimbia, unaenda kumkamatia wapi? Una ushahidi gani naye? Lakini tunashukuru Mungu, ana picha ambazo amepiga wote na picha zake zipo, tunazo picha kibao ziko hapa. Kwa hiyo hilo ndio tunaloshukuru Mungu. Lakini mimi nasema serikali au sisi kama familia tusimame. Mila na desturi zetu huwa zinatulinda sana, ila hatutaki kuzifuata, tunaziacha pembeni. Lakini tungefuata mila na desturi, mimi nadhani tungeweza Mungu angeweza kutusaidia katika mambo mengi tukaepukana nayo kama hayo.